We mindege kama hii wakosha inashuka hapa, kwa sababu ni lazima tujiulize kwa nini hayakushuka zamani. Huo ndio ukweli bila kuficha. Kwa nini midege hii subiri Magufuli awepo ndio ishuke? Ndio maana nasema hii wakosha. Wazaramu oye! Dar es Salaam oye! Baadhi ya watu walizani tuna bipu na wengine walipiga kejeli za chini chini, lakini nataka niwahakikishie Watanzania kuwa serikali ya awamu ya tano imedhamiria na imejizatiti kuhakikisha shirika letu la ATCL linafufuliwa kama ambavyo limetekelezwa na kama lilivyoelezwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015. Na furahi mpaka sasa hivi ndege mpya 7 kati ya 11 zilizonunuliwa na serikali tayari zimewasili. Ndege nyingine 4 zinatarajiwa kuwasili nchini kwa nyakati tofauti, ambapo moja ya masafa mafupi aina ya Bombardier Dash 8 Q400 inatarajiwa kuwasili mwezi unaokuja, mwezi Novemba, na nyingine ya aina hiyo itawasili mwezi Juni mwaka 2020, na ndege zingine mbili aina ya Airbus 220 300 zinatarajiwa kuwasili kati ya Juni na Julai 2021. Ndugu zangu wa Tanzania, tuna kila sababu za kujipongeza. Hongereni sana. Ndugu zangu wa Tanzania, siku zote nimekuwa nawaeleza tunaweza, wala tusije tukatembea nyuma tukiogopa. Tanzania tunaweza, nchi za Afrika tunaweza. Nchi zetu ni tajiri, uwezo upo, utajiri Mungu alitupa. Tanzania tuna madini, tuna kila kitu, na ndiyo maana mimi nasema sifa hizi kwanza zimwendee Mungu aliyeumba taifa la Tanzania, lakini pili ziwaendee Watanzania wote bila kubagua vyama vyao, bila kubagua dini zao, ambao kwa juhudi zao na kwa uwezo wao wamejitahidi kwa nguvu zote kukusanya kodi ambazo zimeweza kuleta madudu haya yote yamesimama hapa. Hongereni sana. Hongereni Watanzania. Ndugu zangu, ninachowaomba sasa shirika la ATCL wachape kazi. Mliona mkataba uliokuwa unasainiwa hapa kati ya Chief Executive, kati ya katibu mkuu wa uchukuzi pamoja na katibu mkuu kiongozi. Hizi ndege zimenunuliwa kwa fedha za serikali, hazijanunuliwa na ATCL. Zimenunuliwa na fedha za serikali za Watanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.